Mfalme wa Singeli kutokea hapa Bongo anayekwenda kwa jina la Dulla Makabila ameweza kuwapa ushauri akina dada ambao wanaloga wapenzi wake. Dulla Makabila anasema, naomba niwashauri kitu dada zangu, ukiona umemloga mwanaume wako halafu ghafla riziki yake ikakata, basi ujue wewe ndiyo sababu, kwa sababu ili umloge mtu na umtawale, kwanza lazima umshushe nyota yake ili awe chini yako, na ukimshusha nyota, maana yake umemharibia mfumo mzima wa kupata madili au kazi au michongo ya kupata hela, kwa sababu nyota yake itakuwa ishashuka tayari. Acheni, acheni hivyo vitu dada zangu, mtakufa maskini. Hayo ndi aliyokuwa anatoa ushauri mkali wa Singeli au mfalme wa Singeli kutokea hapa Bongo, Dulla Makabila. Na ikumbuke kwamba Dulla Makabila yeye ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba namna gani wanavyoweza kuloga, kwa sababu yeye mara nyingi ameweza kutamka kwamba kwenye kazi yake ya muziki huwa anatumia sana waganga kuliko kitu kingine. Kwa hiyo yeye ana waganga wake ambao wanamsaidia sana katika muziki. Kwa hiyo ameweza kuwashauri akina dada hao ambao wanaologa wapenzi wao ili wawatawale. Hivyo akawashauri asifanye hivyo kwa kuwa watakufa maskini, kwa kuwa baada ya kumloga huyo mwanaume hawezi kupata tena michongo, lakini pia hawezi kupata tena madili ambayo yatamfanya amuingizie pesa. Badala yake atabaki amezubaa tu, na huyo dada atakufa tu maskini, kwa kuwa atakuwa hana mbele wala nyuma, kwa kuwa anayemtegemea hana kipato, lakini pia hana kazi ambayo inaweza kumuingizia kipato. Hata hivyo vijana mjini anasema michongo, anakuwa hana mchongo wote. Hivyo ndivyo alivyowashauri akina dada Dulla Makabila. Sasa haieleweki kama na yeye ashamkuta alilogwa, lakini kwa jinsi alivyogwiji kwenye ulogaji, Dulla Makabila hawezi kulogwa, ila yeye ndio fundi wa kuloga.